Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Hapana, Yanga sio gereza bana.
Yanga?
Yanga sio gereza.
Kivipi?
Tunaweza tukachukua mchezaji tukamfungia, tukamfunga, hapana.
Ndio.
Mchezaji yuko huru. Kila mchezaji ndani ya klabu ya Yanga yuko huru.
Ndio, yuko huru, lakini kuna ofa mbalimbali zinatolewa na hata msimamizi wake pia analalamika kwamba Yanga mna roho mbaya.
Hapana, hatuna roho mbaya. Sisi tunaangalia thamani ya mchezaji. Je, hii ofa ambayo inatolewa ina ulinganifu na thamani ya mchezaji?
Thamani mlikuwa mkizungumza kwamba inasemekana kwamba mlikuwa mkihitaji dola 900,000. Sasa kuna thamani imefika tena ya dola milioni 1. Bado mnakuwa wagumu kumuuza. Shida ni nini, kiongozi?
Nani amekwambia tumekuwa wagumu bwana?
Si kwa hiyo
Kama we mwenyewe tu kwa akili yako upige hesabu. Ilikuwa 900,000 imekwenda milioni 1. Kwa nini sisi tukatae?
Ah, kwa milioni 1 mkatai hiyo.
Nasema kwa nini tukatae?
Ah, kwa hii mlioikataa ni ipi?
Nasema katika milioni 1 na 900,000 ipi nyingi?
Milioni 1.
Basi.
Kwa hiyo hii milioni 1 itakataliwa ama?
Hapana. Unajua kwenye swala la kumuuza mchezaji ziko pande mbili.
Ndio.
Iko pande ya klabu kama klabu, alafu iko kama mchezaji kama mchezaji.
Ndio.
Klabu inaweza kukubali, mchezaji akakataa.
Ndio.
Au mchezaji anaweza akakubali, klabu ikakataa.
Ndio.
Kwa hiyo lazima klabu pande zote mbili zikubaliane.
Kwa hiyo kwenye ofa hii ambayo imekuja ya milioni 1, klabu imekubali, mchezaji bado hajakubali.
Wewe umeiona lini?
Hii ofa juzi, ofa ya juzi.
Basi juzi ilikuwa lini?
Ilikuwa tarehe 8.
Jumamosi, si ndio?
Ndio, Jumamosi.
Sasa waacha tulifanyie kazi leo alafu tutakupa majibu.
Aha. Hivi kauli ya msimamizi wake kuzungumza kwamba Yanga mna roho mbaya, hivi hamna maelewano mazuri na huyu msimamizi?
Nafikiri ungemtafuta yeye msimamizi ukamuuliza Yanga na roho mbaya kupitia upande gani?
Yaani kwenu nyinyi msimamizi pia anatafuta, anajaribu kuungana naye nimsikie na yeye pia. Kwa upande wenu nyinyi mna shida na huyu msimamizi?
Hapana, wewe ungemtafuta ukamuuliza, nafikiri angekupa majibu sahihi kuliko ukaniuliza mimi.
Okay. Kwa hiyo kwenye eneo hili kwamba Yanga sio gereza na Clement Mzize bila shaka kule ambapo anapahitaji atakwenda.
Atakwenda tu.
Okay. Okay, basi nikushukuru sana.
Asante.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.